Okay. Nachukua nafasi hii na fursa hii wasalimu nyote hapo mlipo, wapendwa wasikilizaji, watu wa Mungu, na nikisema kwamba ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa nafasi na fursa hii ambayo Mungu ameweza kutukirimia. Jina langu ninaitwa Mchungaji Edward K. Mugambi na ni mlezi katika taasisi yetu ya Fountain Gate hapa Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Tumekirimiwa neema kubwa ya kuweza kuwa na primary yetu Dar es Salaam pamoja na hapa Dodoma, na tumekuwa na sekondari hapa Dodoma, na hapa Dodoma tuna daycare tatu ambazo ni za kimataifa na ambazo watoto wetu wanapata elimu inayofaa na inayostahili na vitu vingine ambavyo ni vya kimwili ambavyo watoto wanatakiwa kufundishwa, ambavyo kwa Kiingereza tunasema ni physical things na spiritual things. Hapa tuna daycare kule Area C na Chidachi na nyingine iko pale Kisasa. Kwa hivyo kwa wakaji wa Dodoma, wale ambao mmejaliwa kuwa na watoto wachanga, pale tunawapokea na watapata kitu ambacho kinawafaa. Na nikiwa mlezi kwenye taasisi ya Fountain Gate, sisi hatuna mipaka ya dini. Ninasema hivi kwa sababu tuna Waislamu, tuna Wakristo wa Pentekoste, tuna Roman Catholic ambao kwa neema ya Mungu tunapata fursa kubwa sana ya kuweza kupeleka hivi vikundi mbalimbali sehemu husika kwa ajili ya kupata mafundisho ya kidini, kwa sababu sisi tunasema ni Fountain Gate ambayo inahusika na knowledge, wisdom and talents. Kwa hivyo nitasoma andiko baadaye, baada ya maneno haya machache ambayo nimeweza kuyaongea. Nitoe ratiba zetu kama zinavyokuwa kila siku wakati tunapokuwa kwenye taasisi yetu, upande wa sekondari pamoja na primary, kila kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi tunakuwa na vipindi vya dini, au tunakuwa na kipindi cha dini kila siku kuanzia saa 12 mpaka saa 12:30. Tunakutanika pale kwa ajili ya kumsifu Mungu pamoja na kumwabudu. Na pale pale ndugu zetu ambao ni Waislamu nao wanakuwa na kipindi chao ule ule muda, na wanakuwa na ustazi wao ambaye anakuja kila siku kwa sababu ya mafundisho. Then siku ya Ijumaa, wapendwa wetu Waislamu, wanafunzi wetu, kila saa 6 kamili lazima waende kwenye msikiti ambao wanatakiwa kwenda kwa ajili ya kusali na kuweza kumwabudu Mungu wetu. Na siku ya Jumapili basi tunakuwa na ziara za kutembelea makanisa na madhehebu mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu kujifunza vitu vingi vya kidini na pia zaidi kuwapa hekima ya kimungu kutokana na neno la Mungu na kutoka kwa watumishi mbalimbali. Mungu awabariki na awatende mema. We are the fountain of knowledge, wisdom and talents, and then plus understanding. Maana hivi vitu vyote, wisdom, knowledge and talents, lazima viendane na kitu ambacho kinaitwa understanding. Kwa hivyo ngoja nisome neno kwa dakika chache au kifupi, na Bwana ataweza kutubariki. Ninasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 na kuanzia mstari wa 3, na Mungu anakwenda kutubariki na kusema nasi. Biblia inasema hivi: nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Ni kwa nini ambapo tunapokuja mbele yenu wapendwa kuongea kuhusu neno la Mungu, tunaongea habari ya ufahamu, tunaongea habari ya hekima, tunaongea habari ya maarifa na pia uelewa? Ni kwa sababu hekima ambayo tunaongea kuhusu au wisdom lazima itokane na neno la Mungu. So neno la Mungu kadiri unapoendelea kulipokea, ndilo linaleta kwako neema ya kupata ufahamu zaidi. Neno la Mungu ndilo linaloleta neema kubwa ya kuwa na ufahamu, yani wa kuelewa na kutambua kibaya na chema. Alafu tunapoongea habari ya vipaji, shule yetu ni shule ambayo Mungu ametukirimia neema zaidi kwa sababu ya kukuza vipaji vya watoto wetu. Na kwa hakika wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, mara nyingi mnaona wachezaji wa mpira, tuseme ni senior team au timu ya wanaume, alafu tuna timu ya wasichana ambao ni Princess, Fountain Gate Princess team, ambao wanacheza mpira wa wanawake au wa mabinti chini ya miaka 18 na kushuka chini. Sasa kuna vitu vingi ambavyo Mungu anadhihirisha kupitia taasisi yetu na ambavyo vinadhihirisha kwamba we are the fountain of knowledge, wisdom and talents. Zaidi wapendwa, wakati mtoto wako anakuja kwenye taasisi ya Fountain Gate, hapa walimu ambao wanafundisha au wanawafundisha huwa wanawafundisha kwa nia moja na kwa moyo moja, wakijua kwamba kule kufundisha nao ni sehemu ya vipaji au vipawa au karama ambazo Mungu amewaachilia kwao. Kwa hivyo zaidi, pamoja na kuwa tunapata elimu mbalimbali, basi tunaendelea kupata na elimu za kidini, kwa sababu wakati ambapo tunakuwa na watoto hapa lazima waelewe mambo ya kimwili na waelewe mambo ya kiroho ili waweze kuishi kwa amani na utulivu kwenye jamii. Hata watakapokuwa viongozi wa baadaye, neema ya Mungu itaweza kuwa juu yao na wataongoza sawasawa na vitu ambavyo walifundishwa. Sasa hapa Biblia imesema kwamba nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo kama na mambo ya kazi ya kila aina. Sasa ufahamu, hekima na maarifa, vipaji vikiwemo. Ninataka kwa muda mfupi huu au kwa muda huu ambao Mungu amenikirimia neema ya kusema nawe, niweze kuomba na wewe mtu wa Mungu hapo ulipo. Haijalishi mtoto wako yuko hapa Fountain Gate au hayupo, maana najua vitu ambavyo unaendelea kuvipokea na kuviona ambavyo Mungu anavitenda kwenye taasisi ya Fountain Gate ndivyo vitakupelekea ukasema, na mimi jamani, ninatamani mwanangu aingie sekondari hapa Fountain Gate. Yaani vile ndivyo vitakupelekea useme, nami nahitaji au natamani mwanangu aingie hata daycare Fountain Gate. Na hivyo ndio vitakupelekea pia kusema, na mimi natamani jamani mwanangu aweze kujiunga na hii taasisi. Na kwa neema kubwa ambayo tumekirimiwa na Mungu alivyo mzuri na alivyo mwaminifu, basi tumeweza kuwa na mafanikio ya kuweza kuwa na O level. Tuna form 5 na form 6. Na kwa kweli maandalizi yamefanyika vizuri. Watoto ambao tayari wameshajiunga na sisi wanafurahia uwepo wa Jehova kwenye taasisi hii na neema ya Mungu inatawala. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka niweze kufanya maombi nawe kwa dakika chache kwa ajili ya kuombea hekima, kwa ajili ya kuombea maarifa na kwa ajili ya kuombea vipaji. Sasa ninapoongea habari ya vipaji, siongei habari ya vipaji kwa watoto wadogo peke yao au wanafunzi peke yao. Hapana, mtu wa Mungu, hata wewe ambaye unanisikiliza hapo ulipo, unayenitazama, una vipaji ndani yako, una karama ndani yako, unahitajika wakati naomba mahali hapa, nawe umwambie Jehova, Jehova, nami ninahitaji neema ya vipaji vyangu vikaweze kuivuka. Maana kuna watu wengine ambao wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa kupokea baraka, wanashindwa kufikia hatima zao kwa sababu hawajagundua na hawajatambua vipaji vyao ni gani. Basi kama ukupata neema ya kuingia shule ambayo ina malezi ya vipaji kupitia vipindi hivi ambavyo tunavifanya hapa Fountain Gate Princess na kwenye studio yetu, ninaamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa, mtu wa Mungu.
Maombi ambayo ninaomba mchana wa leo au siku ya leo, wakati huu ambao unanisikiliza popote pale ulipo, ni ili Mungu aweze kukukirimia neema, wewe mtu mzima au mtoto mdogo au mwanafunzi, ya hekima na maarifa, alafu ufahamu wa kutosha, na vile vipaji vikaivuke ndani yako. Alafu kingine, Mungu awachilie neema ya uelewa, that is understanding. Na ukishapata vile vitu, neema ya Mungu itaweza kutawala maisha yako. Kwa hivyo kwa dakika chache hizi, mtu wa Mungu, ambazo umenisikiliza, natamani uweze kuwa pamoja nami na tayari pamoja nami tuweze kuomba na Bwana atakubariki. Wacha na tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninawachilia neema, baraka na kibali kwa msikilizaji na yeye anayenitazama wakati kama huu, katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na kitabu hiki ambacho nimekisoma, kitabu cha Kutoka 31 na mstari wa 3, ninawachilia neema na kibali cha ufahamu kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kipaji au vipaji ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, ninawachilia roho ya hekima, ufahamu na vipaji ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Zaidi Jehova, watu wako wanaonitazama na kunisikiliza wanahitaji roho ya uelewa, ili wakati wanapokuwa na hii roho Jehova itawasaidia, au hiki kitu kitawasaidia kuweza kufikia malengo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaachilia hicho kibali kwa watu wako, nawaachilia hiyo neema kwa watu wako, nawaachilia hizo nguvu kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, kwa sababu umetusikia, umetenda na utazidi kutenda zaidi. Jehova, ninawachilia upako wako kwa mtu awaye yeyote anayenisikiliza na kunitazama sasa hivi, aliye na maumivu kwenye mwili wake, aliye na maradhi kwenye mwili wake, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni maradhi gani, haijalishi ni ugonjwa gani, kwa neema na Bwana aliyonikirimia ya kuweza kukuhubiria sasa hivi, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi na fursa hii uliotukirimia ya kuweza kukusikia kupitia madhabahu haya na kupitia studio hii ya Fountain Gate. Mungu utubariki na ukatuinue na kutukirimia neema kuu ya kufikisha injili hii katika mataifa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi tunaomba na kuamini, amen. Basi wapendwa wasikilizaji, nataka nitangaze namba yangu ya simu kwa sababu utaweza ukahitaji kwa baadaye mawasiliano na mimi kwa ajili ya kujua zaidi kuhusu taasisi yetu na pia kwa ajili ya maombi na ushauri. Namba yangu ya simu ni 0763 31 93 32. Nitarudia na Bwana atakubariki. 0763 31 93 32. God bless you so much. Mungu akutende mema pamoja nasi. Shalom, shalom. God bless you.